Kwa hiyo niliona leo nitumie nafasi hii ikiwa ni siku ya mwisho ya maombolezo, na kwamba kuanzia kesho kwa Tanzania, kama ambavyo Mheshimiwa Rais mama yetu alivyotutaka tuendelee kushikamana, kushirikiana, kuwa wamoja, kuwa watulivu, lakini tuendelee kufanya kazi. Kuanzia kesho tunaendelea na kazi kama kawaida. Nzuri zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais katika mikutano yake mingi amekuwa akionyesha mwelekeo wa serikali anayoiongoza yeye akiwa rais wa sita hapa Tanzania. Hata juzi wakati wanaapisha viongozi mbalimbali jana, ameonyesha mwelekeo wa shughuli za serikali. Mwelekeo ule tutausimamia kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma, na kama ambavyo tulipata nafasi na sisi wasaidizi kutoa msisitizo, tuliwataka pia kila mwenye jukumu ndani ya serikali anawajibika kuwapokea Watanzania, kuwasikiliza Watanzania kwenye ofisi zao, lakini pia kuwahudumia. Hata kama Mtanzania huyo anachokihitaji hakiko kwenye ofisi yako, ni jukumu lako wewe kumwelekeza atapata wapi huduma hiyo. Hiyo ndio jukumu kubwa ambalo tunalo watendaji huku chini, kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, malengo ya usimamizi wa shughuli za ilani iliyotolewa na Mheshimiwa Rais tunazifikia katika kipindi kilichokubalika.